25. Bana father, kwema?
Eh bana, poa, inakuwaje ndugu yangu?
Kuwatenganisha wananchi na supu ni ugomvi.
Tena hilo tatizo kubwa hilo.
Eh?
Nataka ugombane na wananchi watenganishwe na supu. Kwa sababu chanzo cha supu ni kumgonga kolo Aviola yani. Kwa hiyo tulivyomgonga Aviola tukaanzisha supu, na supu na wananchi ni damu damu. Tunatoa damu, tunapiga supu, tunaenda zetu kupumzika na majukumu mengine. Tunasubiri tarehe 12. Wananchi kokote mliko Tanzania na nje ya Tanzania, tarehe 12 kwa Benjamin Mkapa pale tukawaonyeshe tulichokisajili mwaka huu na ambacho kitamkuta Aviola tarehe 16.
Nyime vyote.
Vyote, lakini supu na mkate umeona hiyo mwanangu? Na nyama umeiona hiyo? Sio ya kunjunga hiyo hapo mwanangu, ile ile yani. Ya.
Bwana, lakini nini ambacho unakitegemea zaidi katika tamasha la wananchi tarehe 12?
Eh bwana, tarehe 12 tamasha litakuwa babu kubwa na wananchi waje wamuone Celestine Ecua, waje waione AI Dumbia inapofanya kazi, waje waone Yanga ya Engineer Hersi na GSM jinsi inavyopambania na jinsi itakavyoweza kuwekeza na kuhakikisha kwamba ligi hii tutaendelea kuwapiga sana Viola mpaka wajute. Tutaipiga Viola mpaka wajute. Hii ndio Yanga sasa hii.
Eh bana, muogopi usajili waliofanya?
Wale wa kuungaunga kwenye pre-season mechi zote wamegongwa. Ah, wale hawatuwezi mwanangu. Oya Yanga we, Yanga we. Oya we. Yanga noma mwanangu.
Haina noma kila Piga supu mwanangu upate nguvu kuelekea tarehe 12.
Nyama sana. Eh bwana, si unajua tena mwanangu. Bwana nikae kwenye viti pale nigonge supu alafu nielekee kwenye maskani nini? Nipige mazingira, tuandae mwanangu mazingira mengine tarehe 12, tupige tarehe 16 tukamuue mnyama.